Yako dada.
Salama.
Samani, nilikuwa namuulizia Nesi Serena, anafanya kazi hapa.
Selena.
Yeah.
No, hatuna nesi anaitwa Selena hapa kaka, samahani.
Anafanya kazi hapa dada, au wewe ni mgeni?
Mi sio mgeni kaka, samahani. Na miaka 3 nafanya kazi hapa na kwa jina hilo hatuna. Ila mtafute kwa njia ya simu. Anaweza akawa anatumia jina lingine, mimi sijui.
Sawa, lakini najaribu kumpigia simu hapatikani.
Anyway, sijui.
Sawa dada, asante.
Karibu.
Hivyo unafanya kazi wapi wewe?
Johnson, ni swali gani hilo ambalo mimi unaniuliza? Hmm? Ni mara ngapi umekuwa ukinipitia pale hospitali? Leo hii unaniuliza mimi nafanya kazi wapi, Johnson? Mimi nafanya kazi hospitalini.
Nakupitia ndio. Lakini leo mbona nimeingia pale na wamesema hawakutambui? Eh?
Mimi siwezi jua. Pengine umemkuta mfanyakazi mgeni, sasa mimi nitajuaje?
Okay, silumbani. Sasa niambie kwa nini unazima simu?
Simu yangu mbovu na unajua hilo, na nilishakwambia. Huwa najizimazima tu kila dakika, kila muda. Kama vile sina simu.
Lakini Selena unanipa nafasi gani? Eh? Mbona unanichukulia tu kikawaida kawaida? Kwa nini?
Johnson, mimi nakupenda sana na nakuthamini sana, ila wewe tu hujui.
Unajua umenisumbua sana jana, siku nzima. Na kwa nini hutaki kunionyesha sehemu unayoishi?
Johnson, mambo taratibu, nitakuonesha tu, wala usijali.
Sikiza Selena. Kama unavyoniona mimi sina maisha kivile, lakini naweza nikakuhudumia wewe vitu vyako vidogo vidogo. Eh? Hebu nipe thamani yangu. Na mimi nakuhitaji mwenyewe unajua, eh?
Thamini, ila kazi yangu ndo inanifanya mpaka niwe hivi. Niko busy kutokana na kazi ninayofanya. Naomba unisamehe. Na nahitaji kuondoka, kuna sehemu natakiwa niwahi, ila naomba unipe pesa za kununulia simu ili tatizo kama hili lisijitokeze tena. Samahani lakini.
Nimekumiss.
I miss you too.
Nimehangaika jana siku nzima.
Najua.
Wewe. Okay, subiri nikakuletea.
Sawa.
We mama, sijui ukoje. Wewe unafanya makusudi wewe. Mimi kila siku narudi undani. Pakupacha wakati mimi nimesafisha kwa sababu unanifanyia hivi. Akili zako timamu kabisa. Nani namchekea? Nani namchekea? Nani namchekea? Nani kakwambia uharibu hivi? Kwani unanifanyia makusudi lakini we mama eh?
Amekwenda.
Yaani sikupendi kama nini.
Amekwenda.
Angalia.
Naanza nyumba vizuri, wewe unakuja unaharibu haribu.
Amekwenda.
Umetoka bado unakuta nyumba chafu wakati umesafisha.
Amekwenda.
Kelele, kelele. Kelele kwa mdomo wako.
Kelele. Salama.
Tulia hapo hapo. Ole wako nisikuku. Unatembea wapi? Nenda. We. Kilichokuleta hapa kitu gani? Wewe si nimekwambia nitakapokuweka ukae hapo hapo usiondoke.
Dogo.
Haya, ndani. Unajifanya miguu yako hii mepesi sana kutembea tembea eh? Kutembea tembea eh? Unataka majirani wanionaje mimi? Na kutesa sio? Taki nakwambia. Haya, ndani. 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 Ah, huko. Wewe unanikatalia mimi? Ndani. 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 Taki. Haya basi sawa. Kaa hapo hapo.
Dogo.
Ndani. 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 Ndani! Ndani. Ndani! Ndani!
Mwanangu siamini. Umepajuaje?
Eti unaniambia nimepajuaje? Sasa mimi sizube kinga mitaa mwanangu. Au juaje iko John?
Ah, najua Mnyamwezi.
Umenipa kazi nimepapata mwanangu.
Eh bwana, nimefurahi sana kaka.
Hilo tena swaza.
Umetisha mwanangu. Da, unajua nini? Mimi namzimia sana ule mtoto yani. Yaani kiukweli bwana, mimi nampenda kiukweli.
Nafahamu hicho kitu mwanangu.
Sawa. Umeona eh? Lakini anakuwa kama ile ana sita sita nini.
Nafahamu sana.
Kwa mimi cha kufanya unajua vipi? Nataka tumuibukie kama vipi. Namfanyia kitu kama surprise hivi. Alafu tumuone semaje.
Mwanangu mademu wa mjini mwanangu pengine hapendi uende kwake kwa sababu tunakaa kama vile si unajua ukishakuwa Mnyamwezi unajua. Unakaa kama vile ni wewe bishoa ni kijibwa. Kwa sababu ukaenda ukadondoka pale mjengoni ukakutana na kibabu mwanangu. Sasa kuna nini hapo? Au utasuka kwamba dada yako sasa. Sasa dai.
Lakini kweli ila mimi nafikiri nikienda ataona mimi nina mapenzi ya kweli sana kwake. Au unasemaje?
Sasa lini tukudondokea pale kitaa chake sasa?
Sawa basi mimi naona uje tujipange kati ya kesho au kesho kutwa kuchukua mwanangu nipeleke.
Oh, basi hilo siwazi mwanangu sana tu.
Au vipi? Poa mnyama.
Ile juzi mwanangu na kuna kwa kibajaji nini kwa kile kidaraja kile cha Mwinyi pakati pale.
Umeona? Bwana sigari yangu ilikuwa imeniharibikia.
Alafu mwanangu kuna mimaji, kuna bonge la dimbwi la maji hivi. Alafu bajaji kazimika pale pale kati. Sijui ulishikaje mwanangu.
Sasa pale nikanamuuliza jamaa mama.
Yaani mtoto ni mzuri. Mtoto una jicho zuri. Mtoto una rangi. Yaani una kila sababu za kuweza za kuwa mwanamke. Kwa nini unafanya biashara za kishenzi shenzi? Yaani jinsi ulivyo na biashara unayoifanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi nimeshangaa.
Mi sio kwamba napenda kufanya ile biashara, ila nina matatizo yananikabili na ndio maana amenikuta pale. Na matatizo ya kipesa. Mi ni nesi.
Wewe ni nesi? Ina maana utakuniambia kwamba umesomea kabisa unesi.
Ndio nimesomea.
Sasa kwa nini unafanya biashara zile za kipumbavu pumbavu? Ndio maana mimi kila nikikuangalia naona kabisa ufanani na yale mambo ambayo ulikuwa unafanya. Sasa ni hivi. Licha ya unakubaliana na pesa ambayo unataka nikupatie leo. Yeah, mimi nataka nikusaidie.
Kweli?
Kweli nakwambia. Nataka nikusaidie. Kwa sababu ukiangalia kazi yako unesi unaoifanya na mimi nikija nikikuwezesha kidogo, utaishi maisha mazuri.
Asante sana.
Mtoto kicheka unavutia. Mtoto una jicho. Mimi najua sasa hivi uko site umekaa tu nyumbani hapa unabunga bunga sijui unafanya nini.
Jamani. Natokaje kwenda site ikiwa sijui ulipo wala ulikolala mume wangu? Nitoke tu niende site, inawezekana kweli?
Kinachotakiwa wewe ufanye shughuli zako ambazo unatakiwa ufanye kila siku umewekea. Ukujua mimi sijui ni sikulala, sijui sikulala hapa, sijui nimetoka nafanya nini. Wewe inakuhusu nini? Mimi ni mwanamume, isitoshe kama mimi ni mtu mzima. Unaweza mimi naweza nikaibiwa au naweza nikafanya nini? Ukiniona kwamba sikurudi nyumbani, basi ujue niko busy na shughuli zangu. Mimi nafanya kazi, lazima nifanye kazi.
Lakini nina haki pia kujua wewe ulipo ama ulikolala, kwa sababu wewe ni mume wangu. Kwa nini niamke tu niendelee na shughuli wakati sijui ulikolala ni wapi?
Nyamaza, tena nyamaza kabisa. Sasa kusikia upumbavu. Umekaa tu mume wangu, mume wangu. Unafikiri bila haya majumba unafikiri unaweza kuleta mimi mume wangu? Mwanaume unafikiri ni nguo tu kuvaa nguo? Wewe unatakiwa ufanye shughuli zako ambazo umepangiwa. Sio kukaa kujua kwamba huyu mwanaume sijui kafanya nini, huyu mwanaume yuko wapi? Wewe humu ndani unakosa nini? Unashindwa kufanya shughuli zako. Kwa nini unashindwa kufanya shughuli zako? Unakuwa mpumbavu bwana. Tatizo kukaa na wanawake ambao hawakufundwa. Sijui umetokea wapi? Mpumbavu mkubwa. Wewe unashindwa kufanya shughuli zako. Unakaa mchana mchana kila siku. Eh?
Acha mwingie kule ndani.
Nyamazeni, kuna mgeni.
Sasa hizi jamani.
Salama. Tusaidie nini?
Samahani, nilikuwa namuulizia Selena.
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 Anakaa
Anakaa huko nyuma, kupita hapa hivi.
Ah, unapita?
Eh.
Sawa, asanteni.
Haya, karibu. Kwa hiyo Selena mwenyewe.
Nesi ataoa watu. Nesi
Nangula hafai. Ndio maana anampigaga mama yake ndani.
Umefuata kitu gani na umepajuaje?
Sasa unahisi nitashindwa vipi kufahamu sehemu ya mwanamke nimpendaye? Kwani mlango umefungwa? Na mbona kuna mtu kama kuna mtu anagonga ndani?
Mama yangu.
Mama yako kwa nini umemfungia sasa?
Anaumwa.
Sasa mtu akiumwa ndio umfungie ndani?
Johnson, umeshapafahamu hapa tayari, sio? Sasa naomba uondoke. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza chochote kile. Nitakuja nyumbani kwako. Naomba uondoke.
Mimi nataka niongee nawe kidogo.
Umenikwaza sana. Utakuja nyumbani kwangu bila kuniambia.
Najua kwamba nimekukwaza. Lakini sasa mimi nifanyaje? Kila siku nakuomba unipeleke nyumbani lakini wewe hautaki. Nikahisi labda usikute nimempenda mke wa mtu, ndio maana nikaamua mwenyewe kuja ili kuja kuhakikisha.
Kwa hiyo ningekuwa mke wa mtu ningefanyaje?
Sijui ningefanyaje. Lakini kwa sababu sio, basi yaishi. I'm sorry.
Mimi nakupenda sana na nakuthamini. Lakini sielewi kwa sababu gani huniamini. Sijui kwa nini.
Mimi nakupenda pia. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nakupenda. Lakini tatizo haunipi nafasi ya kuwa na wewe.
Johnson, unahitaji mapenzi gani zaidi ya haya ambayo nakupa? Mbona nakupa kila kitu? Sina uwezo tu, lakini kwa vile ambavyo Mungu amenijalia, mbona nakupa Johnson?
Nahitaji kuwa na wewe. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nipe nafasi kama watu wengine wanavyokuwa na wapenzi wao, you know?
Usijali, nitakupa zaidi na zaidi. Wala usijali, tena nitakuongezea, na ikiwezekana kujifunza pia nitajifunza.
Kweli?
Ndio.
Oh.
Hata kama kuna chuo cha mapenzi nipeleke, ni mradi tu nikupe vitu mpaka uchanganyikiwe.
Oh. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi ya mimi mwenyewe sana.
Nesi, naomba unisaidie mwanangu. Amezidiwa. Nesi, nisaidie mwanangu jamani.
Nini kimetokea kwani?
Wala sijui, ghafla tu.
Hebu mkamate mara moja, mkamate.
Nisaidie Nesi.
Subiri niangalie dawa.
Mwanangu jamani. Nesi, Nesi nisaidie mwanangu dawa.
Mwanangu jamani.
Mlete. Sasa sikiliza, sikia, nimeangalia dawa kote nimekuta hazipo, zimekwisha. Sawa. Kwa hiyo kachukue kitu ambacho tunahitaji, inabidi tuende hospitali. Sawa? Chukua kama pesa nini tuende hospitali. Haraka. Sawa? Au usichelewe. Haya. Ndimbo. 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 Ndimbo.
Twende nesi, nishapata hela. Nesi, Nesi mwanangu, Nesi. Ah. Nesi mwanangu. Ndimbo. Naomba mwanangu. Naomba nisaidie mwanangu. Nesi. Ah. Ano! Mwanangu. Nesi mwanangu. Ndimbo. Nesi.
Nakwambia leo tunaondoka wote. Leo tunaondoka wote.
Uende wapi? Uende wapi sasa?
Niende wapi nini? Niende wapi nini? Kila siku wiki nzima hauko hapa nyumbani, unahangaika tuko mtaani. Hujui tunakula nini? Tunavaa nini wala tunaishi vipi hapa nyumbani? Kitu gani? Nimechoka nakwambia na tabia yako. Leo tunaondoka wote.
Wewe kama umechoka, ondoka. Wewe nenda zako, niache mimi niwe free. Basi.
Nakwambia hivi, na ile ujue kabisa kama nimechoka sasa nijivisha ngozi ya simba, alafu tutaenda sawa. Ili ujue kama nimechoka.
Sio ya simba tu. Kiwezekana vaa ya nguruwe au ukitaka uvae hata ya mamba. Ni wewe tu. Mimi usinitishe. Mimi unitishi. Tena usinitishe hata siku moja. Usinitishe mimi. Usinitishe mimi.
Mtoto kila siku anakuomba hela ada ya shule. Unashindwa kumpa mtoto ada ya shule. Eh? Sio mtoto wako. Kila siku baba naomba ada ya shule unashindwa. Sasa nakwambia nitauza vitu vyote humu ndani, utakuja kukuta jumba lako liko tupu, alafu utanielewa.
Jaribu, jaribu. Nitakufanya kitu kibaya wewe. Hujawahi kufanya maishani mwako hata siku moja. Nitakuua mbwa wewe. Nitakufunga na kuambia nitakufunga, utakuwa malkia wa jela wewe maisha yako yote. Ndugu zako watakusahau.
Unajua hiyo huna sasa kuniua.
Shit.
Kila kitu. Yeah. Alafu njoo. Umeona yule? Yule ni mamangu na ndiye mtu pekee ambaye anaishi naye humu ndani. Kwa hiyo sasa hakikisha yule mama anapata chakula vizuri.
Sana yule mama yani. Nampenda sana yule mama. Ukizingatia mimi mwenyewe sijapata mapenzi ya mama. Kwa hiyo nasikia huruma.
Mama anakuja. Basi anakuja sasa hivi. Mama anakuja.
Kiatu. Selena mwana.
Anakuja sasa hivi mamangu.
Selena anagaga anatokeaga huku Selena. Angalize Selena.
Anakuja mama, anakuja.
Selena mwanangu mimi unanipeleka mimi mama yake.
Anakuja.
Selena si mama yake. Selena. Selena. Selena wangu. Hey. Hey. Selena. Selena. Selena kumbe. Selena.
Umempa dawa mama?
Ndio nimeshampa.
Selena wangu baba.
Selena anakuja mama.
Selena baba.
Selena anakuja. Nyanyuka.
Sijamuona Selena nitaki.
Mama. Anyanyuka kwa.
Selena.
Simama.
Kamwangalie.
Mama.
Twende basi ndani.
Kamwangalie Selena.
Simama mama.
Selena, Selena baba.
Anakuja, anakuja.
Baba Selena wangu Selena jamani.
Naomba niangalie usoni, unanikumbuka? Wewe si ndio nilikuta siku ya kwanza unaumwa na Serena anakuhudumia?
Kaka, huyu mbona ni nesi wetu hapa?
Hapana, huyu nimemkuta amelala anaumwa na Serena anamhudumia. Anti, sikiliza, usinigeuze mimi mtoto mdogo, sawa? Hebu niambie ukweli kabla sijakubadilikia kabisa.
Mimi sijui chochote.
Haiwezekani.
Anti, unanijua mimi vizuri? Ha? Niambie ukweli kabla sijafika katika uongozi wako. Nakwambia nitakufukuzisha kazi.
Kaka, nakuomba usiende, nitakueleza kila kitu.
Acha kulia uniambie kinachokutatiza ni nini? Si uniambie.
Mke wako hawezi kunifanyia hivi mimi. Haiwezekani mke wako aje anipige namna hii mimi.
Mke wangu.
Anakuja na wenzake wamejazia miji mama mikubwa mikubwa inanichangia.
Umekupiga. Hivi yule mwanamke amevurugwa yule. Na yeye amekujuaje mpaka afike hapa aje kuletea vurugu? Amekujuaje huko yeye?
Mimi siwezi jua, pengine wewe mwenyewe unakuwa unamwambiaga.
Mimi nitaongea naye nini? Mimi nitaongea naye nini? Kila siku mimi niko huku. Unasema mimi nitaongea naye nini? Mimi naongea naye nini? Hiyo lazima nimkomeshe. Lazima nimkomeshe.
Bora mimi naogopa sije akarudi akaja akaniua. Bora tu nirudi kule kule uliponitoka tena.
Tulia, tulia, tulia. Ili tatizo niachie mimi. Mimi lazima nitamshughulikia. Nitamkung'uta kweli kweli, namfuata huko huko mpaka niambie hawa washenzi kawatoa wapi wanakuja kufanya vurugu huku. Tulia, tulia, mimi nitamkomesha. Wewe tulia.
Uniambie, maana nataka nikuelekeze mahali akapate hela ya matumizi.
Usijali mama yangu, lazima atatoa tu. Basi mimi ngoja nikuache.
Usichelewe Linda.
Sawa.
Linda, usichelewe kurudi.
Usijali mama.
Sitaki kusikia hizo stori zenu. Kwa nini unashindwa kuelewa? Nimekwambia sitaki, sitaki, sitaki.
Baba, usiposikiza stori zetu, nani atasikiza stori zetu?
Nyinyi mnajifanya wajeuri humu ndani, mnajifanya viburi, mnajifanya kwamba nyinyi kila kitu mnajua. Sasa ni hivi, katafuteni hizo pesa mnapojua kwenye mimi msinishirikishe.
Umebadilika kiasi hiki, au kwa hivi mwanzo?
Mimi nadhani umesahau, unajisahau sana, unajisahau sana. Hivi unajua unaongea na nani?
Lazima nikwambie ukweli. Naumia sana. Kwani umemfanya mama kama
Kafa, ndio hivyo hiyo.
Ah, mno mimi nishamsahau ndugu yangu, lakini tunamsikitikia.
Ukweli ni huo. Sawa.